Na mtazamaji, tukiachana hayo, hatimaye serikali imezindua chuo kikuu cha kutoa mafunzo mtandaoni, yani Open University. Akizungumza baada ya kuukabidhi uongozi wa chuo hicho hati ya chuo yani chata na vifaa vingine vya uongozi katika jiji la Konza, Rais William Ruto amesema kwamba chuo hicho kitarahisisha gharama ya elimu ya juu nchini, mbali na kutoa fursa kwa Wakenya wengi kujiunga na vyuo vikuu.
Uzinduzi rasmi wa chuo kikuu cha masomo mitandaoni yani Open University of Kenya inavifikisha 42 vyuo vikuu vya umma. Hata hivyo, hiki ndicho chuo kikuu cha kwanza cha aina hii kuzinduliwa nchini Kenya. Rais William Ruto, Waziri wa Elimu Ezekiel Machogu na wakuu wa tume ya elimu ya vyuo vikuu nchini wanasema uzinduzi huu unahitimisha safari iliyoanza miaka 14 iliyopita.
The Open University of Kenya will enhance accessible and flexible quality education to learners, making a significant contribution to the human resource capital development of our great motherland.
By leveraging on technology, this university will promote access to higher education for many men and women who could otherwise have been locked out. They will now be able to access higher education conveniently and at an affordable cost.
This is a bottom-up institution. This institution is going to give opportunity, access to very ordinary people. The people who ordinarily would not afford now have an opportunity to acquire university education from very remote places.
Kupitia chuo hiki, serikali inakusudia kupunguza gharama ya elimu ya vyuo vikuu mbali na kutoa fursa kwa kila mmoja pasi na kujali hali yao ya maisha kujiunga na vyuo vikuu.
The President, we want to promise our support. And that support comes by virtue of the fact that we took oath to work for the people of Kenya. In my case, the people of Makueni. I didn't leave the Senate to become a sitting duck in Makueni. I left the Senate to ensure that the people of Makueni can enjoy the fruits of devolution. If that means that we have to sit with you so that the people of Makueni benefit, that will happen. And it will be inexpensive, it will be cheap, people can learn from home.
So I want to ask all of us who are here and to persuade all of us to share this facility. Tumeweka pesa ya Wakenya wote hapa. So hii facility najua mara mnasema Machakos, sijui Makueni, sijui Kajiado. Hii ni yetu sisi zote, my friends. Hii imejengwa na pesa ya Wakenya wote.
Chuo hiki kitaanza kwa kutoa aina 8 za shahada zikiwemo shahada ya usalama wa mitandaoni na ukaguzi wa dijitali, shahada ya sayansi ya data, shahada ya elimu ya teknolojia, shahada ya sayansi ya biashara na ujasiriamali, shahada ya uchumi na takwimu na shahada ya sayansi katika kilimo na utoshelevu wa chakula. Aidha, zipo shahada 2 za kuhitimu, yani postgraduate degrees, katika uongozi na uwajibikaji na ile ya mafunzo ya ubunifu na ualimu. Shughuli za mafunzo kwenye chuo hiki zitaanza rasmi mwezi Septemba, usajili wa kundi la kwanza la wanafunzi utakapofanyika. Shadrack Miti, KTN News.
Na baada ya muungano wa Kenya Kwanza na Azimio kutangaza majina ya viongozi wataka